Oh yes, the name is D Andy, na hii ni Info Time of course. Nikicheki time ni 8 na dakika 31. Ready to give it to ya. Guess what sasa? Days za Meek Mill kuendelea kuwa rapper au kuendelea kuhesabiwa kama ni miongoni mwa rappers unnumbered, kwa maana kwamba kama zinazidi kuhesabika, kwa sababu the Philadelphia rapper huyo ametease kwamba ana miaka kama minne mitano hivi kuendelea kuwa rapper, kwa sababu anaona umri unazidi kumtupa mkono, na ameanza rap game akiwa na miaka 21 kama sikosei, 21, 25, something like that. So ametease kwamba ana miaka 4 au 5 tu ya kuendelea kwenye rap game au game ya music, na alifunguka hayo kwenye interview yake na Complex 360 na Speedy Norman na kusema kwamba bwana, baada ya albamu hii ya Expensive Pain anaona kama aipe game ya music miaka 4 na album zake kama 4 5 hivi, and then that's it, called a quit. Sasa basi anaona kwamba ni zamu ya madogo kuendelea kupewa nafasi ya kuonyesha kile walichonacho. Je, madogo akiachiwa nafasi hiyo wataweza kushine, wataweza kutupatia zile expensive ish? Mimi na wewe hatujui. Here's Meek Mill.
3, 4 more years left of music and that's it?
That's it. I've been rapping since I was really, really before me like that. So I'm gonna keep like charging the doors every 3-4 months on some rapping shit probably until the next 3 years until I don't feel like rapping no more. I got like 3-4 more years left.
Really?
Yeah. That's it. I've been rapping since I was 23. I'm 34.
Oh, I know. We're gonna talk about that in a minute, but really just 3, 4 more years.
Yeah. Yeah. I probably got 2-3 more years. I think these are the last years I'm going hard with music, and I'm gonna go pursue like other stuff too at the same time. I'll still make music, but going on tour, working on the album 6 months, being away from my family that long, I give up.
But it's not gonna be
Let the young niggas come up next and see who like, just move me out of the way.
A lot of people are gonna be upset to hear that.
Yeah, I still be rapping. If, you know what I mean? You might want to buy NFT or some shit like that. We got shit going on, but I ain't gonna make that my priority of like my day job.
Right.
Music all day, kind of.
Okay.
Yeah.
All right.
I like 4 or 5 more albums and we over with.
Okay.
Hivi unajua kwamba sometimes I think hatuwapatii enough credits these artists. Haijalishi wewe una rap, haijalishi unaimba, yani sometimes kwamba umekaa labda miezi 6 hujaonana na familia yako. But this one goes out kwa wale wote wanaochukulia kazi zao serious. Kwa maana kwamba kama alikaa miezi 6 just going back and forth kwa studio kwa ajili ya kutengeneza this Expensive Pain album, alafu mwisho wa siku mtu anakuja ana criticize kwa just nusu saa baada ya kuisikiliza na kumalizia kwa kuita the whole album trash. Yani hiyo ndio hiyo nakuwa anashindwa kuelewa. Wewe mtu katumia miezi 6 kutengeneza art yake, wewe unatumia nusu saa. Who is you? Maana so who are you?
Unakuwa kama Humphrey.
Who is you?
Tabia za Humphrey hizo. Umeseti lensi kila kitu nini, anapiga tu picha, anaandika picha za Humphrey.
Unaona bwana. So hii kitu I think ndio kitu ambacho inafanya kwamba baadhi ya watu wanaenda kama a little bit crazy, lakini it is what it is. All the best, Meek. Bwana is working with the best, and that is Info Time, of course. DN, that's my name. Bwana, umesikia kwamba Drake kama unfollow Yeezy kwenye, na umesikia kwamba ile buzz cut ambayo alifanya Kanye West ambayo inamfanya mpaka Chris Brown akaamua kumtroll na kusema kwani bro ni Stevie Wonder ndo amekunyoa hiyo nywele huko kichwani?
Of course, nimeiona. Umeiona mask lakini?
Achana na mask tu, tuongelee kwanza kule kichwani.
Umeiona yebo yebo boot?
Unajua it's like kama sometimes watu ambao kidogo wamepata matatizo ya afya ya akili, tunaamini kwamba ukiwanyoa somehow kuna zile imani fulani ambazo kidogo zinaweza zikarudi, japo tunasema akili ni nywele, sio, unaelewa? But kitendo cha yeye kuenda, I think it was Paris over the weekend, amealikwa kwenye harusi ya moja ya designer huko, alafu unaimba ngoma kama Runaway. Are you okay kidogo? Kwenye harusi tunashangilia au ndo ile mwisho wa siku na waache waoane kwamba sijui nini nini. Unajua kuna wimbo fulani ambao hazifai yani kuimbwa kwenye harusi, but it's Kanye West by the way, akaperform akiwa na kinyago chake cha mpapure fresh tu.
I mind my own business.
Unaona bwana? I don't know man.
It is what it is. Imagine unapoteza buku 10 tu afu unakuja kwenye mitandao ya kijamii unatupigia kelele like yo, sijui nini nini, moyo wangu unaruka. Sasa get this.
No, naomba serikali iliangalie hili.
Ingilie kati.
Teni imeenda.
Of course, Young Thug amedondosha album yake pande za state na iko worldwide right now. Album inaitwa Punk, ilikuwa on Friday imedondoka. Alafu mwisho wa siku ndio maana anafanya ile media tour, kuna vitu vingi sana ameongea. Akaongea kuhusiana na kwamba kwa mfano yeye angekuwa bilionea kama Kanye West au Jay-Z, yani kiukweli kabisa angekuwa na featuring nyingi sana, zaidi ya 100. Unaona bwana. Kwa nini kasema hivyo? I don't know. Maybe kwa sababu kwamba kama hela unayo unatafuta kitu gani? Tupe tu good music. Kitu kingine ambacho amekiongelea ni kwamba time hapa anamshtaki jamaa ambaye alimkodisha luxurious apartment ambayo mwisho wa siku akaisahau hard drive yake ambayo anadai ina ngoma zaidi ya 200. Mimi ningeumwa. Unaona bwana. So mwisho wa siku kwenye interview aliyofanya na The Breakfast Club, Young Thug akafunguka kusema kwamba bwana yani sasa hivi inabidi aache serikali iingilie kati kwa sababu mkwanja mrefu ule pale ati.
Yeah. Hii issue kwamba Buda huyo ndo ameihold hiyo.
I think kwa sababu ukishaondoka si yule mtu anakuwa na watu wake ambao wanakuja labda wanafanya usafi, lazima wenzetu wana ile kwamba you pay up front kwanza, unalipa insurance alafu unalipia na hiyo ya usafi, alafu ndo mambo mengine yanaendelea.
Okay.
So I don't know what went down, but katika hiyo interview akaendelea kufunguka kwamba alikuwa na marehemu Mac Miller one day before ya kifo chake, na tunafahamu kwamba Mac Miller alifariki 2018 kwa drug overdose, na akasema walikuwa studio akafanya ngoma fresh, na hiyo ngoma iko katika hii album yake ambayo imedondoka on Friday. Album inaitwa Punk, itafute kama if you care. So mwisho wa siku akasema yani light kama sasa, Charlamagne the God anavyomuuliza, do you ever like go back and recall kwamba labda kuna vitu jamaa alikuwa anajaribu kuongea na vitu kama hivyo, akasema I don't know, ila kama ungekuwa unahisi kabisa kama hii ni siku ya mwisho au ni time ya mwisho kuonana na mshikaji, I think ungekuwa unapiga story nyingi sana, mngeongea vitu vingi sana na kufanya vitu vingi. The people ambao wanadai kwamba wana meditate, they get it according to Charlamagne kwamba anadai yeye ana meditate. I can't relate kwa sababu you know
Sema kumeditate kuna njia tofauti. Humphrey akishakula zege lake pale mzee, afu kuna juisi ya mua, ka meditate huyo.
I was with Mac the day before he died.
No.
Meditate, yes.
Yeah, meditations ina depend, afu wewe una access ya ocean. Kuna watu wana meditate by water tu.
It's alright.
Anakaa pale anaashumu yani.
Unaweza ukakaa hata chumbani kwako like sio lazima uwe na yoga mat na nini, unaweza tandika hata kimkeka fresh tu, you just
Geto lipi? Ili geto la Humphrey la Kawe? Ah, huwezi meditate. Pale huwezi meditate the end.
kawe mwenge, kawe mwenge.
Haiwezekani. Umekaa hivi sabufa jirani inapiga ngoma hadi Jacopa, huwezi meditate. Tusidanganyane bana.
What is to working with the best, and that is Info Time, baby. Your informer, naitwa DND. Info Time, yes. Bwana, ni kutokana na kitu ambacho pengine unaweza ukawa unafahamu, watu wengine hawakifahamu, lakini inabidi tu chill kwa sababu iko kitu unachofahamu ni mshikaji wako wa karibu. Na hii ni kutokana na kwamba EVE na yeye alipiga story na The Breakfast Club, Charlamagne the God pamoja na Angela Yee, au wakiwa wana actually wana series yao ambayo inaendelea kati yake yeye Brandy na Tori Horton pamoja na EVE. EVE akafunguka vitu vingi sana kuhusiana na the way alivyoulizwa maisha ya the late DMX alivyopata taarifa. Alafu kwa nini tunapenda kuuliza hivi ulijisikiaje? Unaniulizaje nilijisikiaje? Yani like baada ya let's just say mpendwa wangu au rafiki yangu.
Sema ni aina tu ya sentence, lakini watu wanataka wapate explanation like ulikuwa feelings zako zilikuwa zinasema nini juu ya kusikia umempoteza mtu wako wa karibu.
I think the proper way ambayo inatakiwa tu tunaulizana right now iwe ni kwamba labda wakati taarifa zinakufikia ulikuwa wapi. So from there kama mtu mwenyewe anafahamu kabisa kwamba nilikuwa hivi hivi na hii, nilikuwa labda sehemu fulani, then nikaingia text, maybe nilikuwa kwenye kipindi, then labda somebody akanipigia simu, au nilikuwa na peruzi zangu tu social media, and then kwa sababu kuna wengine ambao wanakuta taarifa kwamba za wapendwa wao kupitia social media, unanielewa sijui. So anaweza akatiririka from there. Now you do not ask me like how am I feeling. Obviously It's a sad situation. Sijui unanielewa. So hivi akafunguka akasema kiukweli kabisa, sawa tumempoteza the late DMX, legendary kabisa, lakini I think soul yake kwa time hii hapa itakuwa at peace, kwa sababu jamaa ameteseka miaka nenda miaka rudi. Unani watu wale ambao wanakuwa wanapambana, yaani unajua kwamba yule mtu ambaye ana pure soul lakini anateseka. So mwisho inapotokea tragic kama hiyo, inabidi tu usema asante Mungu, bora yani hata amepumzika. His EVE.
Mr. Earl Simmons impact you?
Oh my God, we were finishing the pilot actually when
Yeah, literally.
Wow.
that happened. And for all of us, it was crazy. For me, it was, I knew a lot, a little more than most people because of Swizz. But I have to say, like, honestly, after that happened, I was like, I really felt like he for real was at peace. For real, like for real at peace. Like, thank you. Anybody that ever met X, ever knew him, knew that he was the purest, man. Like, his energy was the purest. He was crazy, but it was pure energy. He was one of the most special people I have ever met, ever. And he was unfortunately troubled. And I do feel like he was at peace. I'm of course sad for his family. I'm sad for his beautiful kids. I'm sad for all of his family and all that, and all of the people that knew him. But I'm happy for his spirit and his soul.
Okay, hapo hapo kuna msemo ambao unasema kwamba fake it till you make it. The reason kwa nini nimeutumia huu msemo ni kutokana na kwamba kipindi hiko unamjua Tasha kwenye Power, right? We watch Power, right? Si ndio? So Tasha bwana, back in the days alikuwa kwenye girl group inaitwa 3LW, Three Little Women. So kwa kipindi kile kwa hot hot like No More, alafu kuna ngoma yao nyingine nimesahau, but it was my favorite track, and then waka change the name kwenda kwenye Cheetah Girls. Sasa basi wakati hayo yanaendelea, akasema bwana kipindi kile yani mtu ananiona kwamba mimi labda niko kwenye 3LW, akahisi mimi na mkwanja kinoma au na crib, kumbe yani ile mimi na crush kwa mshikaji tu hapo, unaelewa, sina gari wala nini, yani mimi masuala ya kupanda metro tu, yani ile fresh tu. Ila sasa akawa blast MTV. Kipindi kile unavyoona kwamba MTV Cribs, unaona like yo, this is my room, this is like my fridge is full packed na nini. Bwana we, zile vitu zote zilikuwa wengine hizo nyumba zinakuwa zinakodiwa, sio za kwao. So when you see it unakuwa inspired, unaona like, I say, umeona ule mdinga wa nani ule?
Eh, man.
Umeona yule mchene ambao umeonyesha unazunguka sijui kama nini nini kama goroli. Ndo kila siku nawaambia wabongo, umeona wabongo, you do not buy those, invest your money guys.
Kamera ya muta ile umeona lens kumbe ya Mtangilwa.
Unaona?
Eh.
Kwa sababu mwisho wa siku kwa kipindi hiko walikuwa hot cake, yes, na walikuwa na truck sales wanafanya poa, lakini hawakuwa na hela. Ndio mwisho wa siku unapoangalia, when you recall, inaleta stress zaidi kwako wewe, kwa maana kwamba mtu anaamini kwamba sasa turudishe kibongobongo, unaonekana kwamba una stand kwa social media, unaenda hivi unafanya hivi, ikiwezekana maskini umepewa tu offer, ukisha post kwa social media, ukiwa sasa ukiombwa hapo 20,000 unaona like lazima upate stress my friend. He's not Toure.
In the scene, I'm like, yo, this really happened to me.
Yeah.
That Cribs episode, I lived it.
The Cribs, yeah.
I was doing a fake Cribs on, I mean, I'm telling everybody now on the Breakfast Club, MTV did the Cribs.
Mm-hmm.
And you know, like back when 3LW was hot, we had to pretend, but I didn't have a car. I didn't have a house. I didn't have any of those things, but we was right.
So you didn't have a crib?
To do MTV Cribs.
Exactly. But we did MTV Cribs, and then we wind up doing an episode very similar to that without giving too much away, where you see how fake we have to project
So you didn't have a crib to do the crib. That's funny.
Wow.
this image. And I literally did that and had to clean the house by 7 o'clock to give it back to the owner.
Mm-hmm.
I want
Wow.
Y'all had to clean the house too?
Damn.
They
And get out of
Y'all had to clean the house?
made y'all clean the house? The
Y'all
Were the maids too.
artists clean the house?
Well, we had to get a clean.
Wow.
We had to clean up all of our stuff.